Tutumie wapendwa waumini wenzangu misalaba wakati wa dhiki, wakati wa majaribu, wakati wa magonjwa. Tutumie misalaba. Mara nyingine, ndugu zangu wapendwa, familia au mtu binafsi anaweza kutumia msalaba kama ishara ya kuunganisha changamoto alizonazo na maumivu ya Yesu. Wewe muumini, mimi ninapokuwa naumwa, unaumwa mwenzangu, una maumivu. Unganisha maumivu ulionayo yale na maumivu ya Yesu, unapata msaada wa kiroho. Muda fulani pengine tunalalamika na maumivu, tunalalamika na maumivu, lakini je, yale maumivu kama mtu wa Mungu, kama Mkatoliki, unayaunganisha na nani? Yale maumivu unapoumia, unapougulia, zile changamoto unazibeba na nani? Je, umezibeba peke yako au umemwalika Yesu abebe zile changamoto pamoja na wewe? Umeyabeba maumivu yale pamoja na Yesu aliyetundikwa msalabani, aliyeumia msalabani? Tutumie misalaba tunapokuwa katika maumivu na changamoto. Kwa mfano, mmoja anaweza kawa ameugua, amelazwa. Nimesema kwenye misa ya asubuhi, amelazwa, inawezekana hospitali au amekupumzisha nyumbani, una maumivu, umetundikiwa drip kwa mfano, sawa. Pale pembeni kwenye kitanda kuna kitu gani? Kuna msaada gani wa kiroho unaounganisha mateso yako unayoyapata na mateso ya Kristo? Kuna msaada gani pale wa kiroho? Au umewekewa dripu, mkono uko juu, kuna dripu pembeni, unakumbuka tu simu. Tumsifu Yesu Kristo. Simu iko pembeni, na pengine kama ulilala usingizi katika ugonjwa, unapozinduka cha kwanza unakumbuka simu. Je, hii simu ni msaada kwa maumivu unayopata pale kitandani? Simu hii ina muunganiko wote wa kiroho wa maumivu yale ulionayo na maumivu ya Kristo aliyoyapata pale msalabani, kwenye msalaba huu uliotukuka. Msalaba wa Kristo, mateso ya Kristo ukiyaunganisha na mateso unayopata tunayoyapata, inaleta unafuu. Maana unapounganisha mateso yale ni kama mzigo mzito, badala ya kubeba peke yako mnabeba wawili, wewe na Kristo.